Ukimwangalia mwenye unatofautisha kwa nywele tu. Athmani ni yeye amevaa bukta rangi ya pinki, huku Sango akiwa amevaa bukta yenye rangi nyekundu na weupe. Wote wana gloves nyeusi. Na unasema raundi ya kwanza huwa ni ya mabondia, lakini class tunavyoiona hii raundi, kweli mabondia hawa kila mmoja anasoma mwenzake.
Namuona Sango kama akachangamka kidogo, kaingia kwa kuchangamka, lakini mwenzie kidogo bado ana unyonge fulani, lakini sijajua labda anategemea kufanya nini. Kwa hiyo tumwangalie na sisi tunavyoenda, na sisi round zinavyoenda atazidi kubadilika, lakini tuangalie mchezo, unaona unaenda vizuri, tunacheza vizuri wote. Kwa hiyo mtu kajipanga, yuko makini na mwenzie.
Sango ambaye amevaa bukta huyu aliyodondoka chini yenye rangi mbili tofauti.
Ya, Athmani kachangamka vizuri, anapiga target.
Kwa muda huu nimeona punch zinampata sana kali huyu Sango. Na ili pambano inaonekana ni kali sana. Kwa hiyo na wao wanabadilishana mapigo.
Hicho nilikuwa nakizungumza kwamba Sango alionekana kutaka kumsoma Athmani akienda kwa mbio sana, na ameweza kuona kwamba huyu jamaa anatupa ngumi zake wapi, na imekuwa kama vile Othman kile alichokipania kifanya katika dakika ya kwanza.
Kidogo katishika kidogo, kwa hiyo naye anaingia kwa tahadhari zaidi kwamba kumbe yuko macho. Anatumia nguvu zote, anavuta ngumi, anatumia nguvu zote akupiga wewe ambao umesimama. Lakini wanatembea kidogo kwa afadhali.
Wanaanza sasa kusomana.
Ya.
Na nahisi ili pambano linaisha hili.
Litaisha mapema pambano, ile pambano liwezi kumalizika lote round. Pumzi kidogo inakuwa ndogo.
Yaani hao wanapigana zamzamu.
Nimemwona anamfungua kwamba toa mkono hapo, lakini refa anaangalia, sioni target.
Lakini hiyo inakuwa ni mbaya, haina targeting sana, lakini ingekuwa napiga targeting kwa nzuri.
Kwa sababu
Lakini hapo huyu anaruhusu sana ngumi nyingi zinamkumba hata kama hivyo inakuwa sio nzuri.
huyu Sango anamwacha pale ashambulie, alafu mwisho wa siku na yeye anakuja kushambulia.
Na pambano litaisha hapo, pambano linaweza likaisha pambano hapo hapo kwa sababu karuhusu ngumi nyingi zinamkuta kama hivyo.
Naam, round imekwisha
Hapo inaonyesha bado yupo katika mapambano na ana nia ya ushindi kabisa.
Referee wa mchezo huu ni Modest Rashidi na majaji Nyerere Ayonga Mise, Winigila na Pepe Ndaba.
Japo anakutana na panchi na yeye lakini akubali. Sababu hili pambano nimeona wamegeana zamzamu kupigana, huyu anashambulia na huyu anashambulia. Kwa hiyo bado sijajua mpaka sasa hivi nani anaongoza. Lakini kwa sababu pambano bado inaendelea, tuangalie kitatokea nini.
Pambano kwa sababu anasimama kwenye kona, tembea kidogo amchoshe. Sasa namba mtu asimame miguu yote miwili atumie nguvu zake zote ampige kama vile inakuwa sio nzuri. Sidhani kama linaweza akamaliza.
na upepo unaonekana kama vile umekata kwake.
Ya.
Anajaribu tu kutupa kudefend na Idi, mbona nimeona Idi naye anaenda bila tahadhari.
Anza kwa nguvu sana, lakini wana nia ya kupata ushindi, kila mmoja ana nia ya kutaka kushinda.
Hapa ni makao makuu ya nchi Dodoma. Tukiangalia pambano hili la kwanza kabisa kwa siku hii ya leo, kati ya bondia kutoka Mbezi Dar es Salaam, Sango.
Sango hiyo anafanya ni sio nzuri.
Huyo
Anafanya inaweza likaisha mdoto, pambano yote mdoto linaisha kwa sababu anaruhusu ngumi nyingi afu anasimama kwenye kona hivyo.
Imekubali tena.
Pambano litakuwa kwake ni gumu na anaweza asimalize.
Naam.
Ya.
Omari Athumani anashinda ile pambano,
Anacheka. Anarudi kwenye kona, lakini nashindwa kuelewa Omari.
anashindwa kumalizia, lakini hapo hapo anaweza kamlaza kwa sababu anamdanganya tu chini, anakuja juu.
Ya.
Anamdanganya chini, anakuja juu. Refa anaweza akavunja hilo pambano.
Na refa anaweza kumaliza mfano kwa sababu anaruhusu ngumi nyingi zinaingia.
Hey! Ili pambano nipata shika nguo kuchanika hapa na namuona kabisa yule jamaa.
Sio mchezo.
Ngumi zinaingia. Refa anaweza kamaliza pambano.
Sango anapoteza pambano.
Refa anaweza kamaliza pambano muda wowote hapa.
Inavyoonekana kwa sababu anakubali panchi nyingi akiwa ameganda sehemu moja.
Hata hivyo refa ibidi amalize pambano, bila alimalize pambano likatishe kwa sababu bila amalize pambano, lakini bado anaacha kama hivyo.
Refa inabidi amalize pambano. Yuko makini, anachungulia, yeye ndo anayeziona pale. Sasa
Inabidi amalize pambano kwa sababu mpaka mtu adondoke. Unaona kama hivyo?
stop!
Ya, safi.
Pambano limemalizika.
Kafanya kitu cha muhimu vizuri.
Pambano
Ya.
It's over.
limeisha.
It's over. Haya, tumwangalie.
Omari Athumani ameibuka mshindi wewe.
Sango yuko sawa sawa. Sango yuko sawa sawa kweli?
Yuko sawa.
Yuko vizuri.
Sango
TKO.
Yuko vizuri.
yuko vizuri. Kwa sababu huwezi kuruhusu ngumi zinaingia karibia 20 mtu bado umesimama tu bila kuturudisha mashambulizi, na kwa hiyo kidogo sio nzuri.
Haya, anavyofanya bondia. Angalia kile ambacho kijitokeza Ibra.
Naona kabisa Sango hajafanya mazoezi pambano hili. Labda tutamsikia baadaye atasemaje hajafaa kufanya mazoezi au la, nini kimetokea labda.
Hapa ndo tutaambiwa tumegewa wiki moja tu ya mazoezi kwa sababu mtu kashapoteza pambano.
Ya, kwa sababu inaonekana kabisa mtu hana mazoezi, anacheza mechi mazoezi hana mazoezi. Sababu inawezekana unasema kama hivyo, unasema mtu anakupiga kama punching bag na kwa sio. Bora angeonyesha kidogo ustamilivu, atembee kidogo, amdanganye danganye kidogo na kwa vizuri, lakini naona miguu yote iko haina nguvu, yani hata maamuzi hana.
Lakini alianza vizuri tu Sango kucheza na tulitegemea ndo ataibuka mshindi, lakini pambano limekuja kugeuka na kuweza kupoteza pambano lake kwa siku ya leo.
Ya.
Unadhani kwa nini refa?
Mshindi moja kwa moja ambaye ameshinda kwa TKO ni Omari Othman.
Ilikuwa ni kwenda kuthibitisha tu ni technical knockout au ni nini, lakini refa alisimamisha pambano. Kwa hiyo decision ilikuwa imeshajulikana kwamba ni nini ambacho kimejitokeza.